Na nilikuwa sijui anafanya nini. Ila siku moja nikaja nikagundua kwamba ana wanawake wengi. Yaani nikaja kugundua kwamba anafanya biashara ya kuuza wanawake. Like human trafficking.
Huyo kijana.
Alafu akawa most of them ameshawaua.
Huyo mtu.
Mtanzania?
Sio Mtanzania. Na mwishoni akanipeleka jela.
Wewe ukaenda jela?
Miaka 2.
Ulifungwa?
Ndio.
Mwaka gani? Au tulikuwa hatujafahamiana?
Yani?
Nahisi ilikuwa chini ya carpet sana.
Ushawahi kufungwa?
Nishafungwa.
Jela gani?
Zambia.
Wewe ulikuwa unaishi Zambia?
Nilikamatwa.
Hebu tuelezee japo kidogo basi. Maana
Yani? Ilikuwaje yani?
Yani
Ukakaa jela kabisa, jela jela.
Miaka 2.
Jela.
Wakati unajulikana kama hivi ni Irene.
No, kabla. Lakini baada hapo nilijulikana. Of course baada hapo yes.
Na ile miaka 2 ulikaa full kabisa jela ndani.
Full anti. Na nilikuwa mdogo.
Ilikuwa Ulifanyaje yani? Hebu sema.
Nilikamatwa. Nilikamatwa na
Na viungo vya watu.
Hapana. No. Nilikamatwa na passport kama 25 za kwangu.
Yaani za kwako wewe.
Za kwangu mimi na hela kama dola milioni 1 kwenye begi.
Pasipoti za nani sasa?
Za kwangu.
Zote 25 zote zina sura yako.
Zina sura yangu na ni nchi tofauti.
Ah.
Na ulikuwa ujue au ulikuwa unajua?
Ulikuwa unajua?
Ulikuwa anajua.
Mapenzi. Ukawa unakubaliana naye.
Alikutengenezea?
Hujaelewa.
Alikutengenezea mwendo. Yaani mwe mnafanya kuhama nchi.
Yaani huyu nchi zake zote.
Ametuchanganya.
Yaani nchi ya Tanzania ya kwake, Zambia ni ya kwake.
Hamwezi kuelewa, complicated.
Yaani yeye ni mwenye, si ndio? Yaani kila nchi yeye ni mtu mwenye nchi yake.
Okay, tell us a story. Ilikuwaje yani?
Yaani nilipotea nyumbani karibia mwaka mzima, mama yangu ananitafuta.
Akaja kugundua huko jela Zambia. Wakati huo mamako anakaa huko.
Anakaa huko.
Wewe ulienda tu kule.
Wewe ulienda Zambia kufanya?
Yaani unajua huyu mtu nilikutana naye. Okay, nilikuwa nasoma Uganda. Sasa kipindi kile nilikuwa na passport ya karatasi na nilikuwa bado sijapata passport ya kitabu. Kwa hiyo ikawa imeisha, nimerudi sasa naenda ku renew. Kwa hiyo nilivyoenda immigration natoka yani pale mlangoni nikakutana na huyo kaka. Akaniita tu yani Malaika. I was like Malaika, Malaika ni nani? Yaani kasi sielewi kama ni mimi kwa sababu mimi sio jina langu. Lakini bado akaendelea kuniita kuniita mpaka akaniblock kwa mbele. Nikasimama. Akaniambia mimi naitwa fulani, akanipa mkono. Yaani kuanzia pale nikaanza kumfuata. Sikurudi nyumbani tena.
Jamani.
Kabisa.
Basi hata wanawake walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanatumia hivyo hivyo dawa.
Alikuwa anatumia hivyo. Kwa hiyo sikumfuata, yes, sikurudi nyumbani, yani nilienda kumfuata moja kwa zote.
Yesu.
Jamani.
Akaniambia mimi na wewe tunaondoka. Yaani naondoka naye na ndo niliondoka naye.
Hapo ni Uganda.
Hapo ni Bongo.
Ah, mkaenda wapi sasa?
Ndo tukaanza sasa kuondoka Kenya, Uganda, sijui wapi, sijui wapi.
Mnazunguka.
Tunazunguka sasa.
Ukiwa na umri gani?
Kwa hiyo sasa nilikuwa na miaka kama nadhani kama 16 inaenda 17.
Hii mdogo.
Mdogo sana.
Akawa ni mwanaume wako?
Yaani alikuwa ni mwanaume wangu lakini sio wa kutaka. Yaani unajua yule mwanaume sio wa kutaka, ni wa kuforce. Yaani yeye anajiforce kwangu.
Baada ya kufanya hivyo vitu.
Lakini baada ya kuwa namfuata kwa sababu alikuwa mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo nikawa sina namna. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mdogo akawa ananionea huruma sometimes ile kunifanya labda nini kwa sababu nilikuwa naumia. Umeona? Lakini alinitesa sana. Unajua kuna muda anakuja na wanawake ndani hata wawili hata watatu.
Anafanya nao mapenzi afu ananiambia niangalie.
Mm?
Yes.
Yesu wangu.
Mm-mm.
Kabisa yani.
Mm-mm.
Yaani sana. Nifanyaga vitu vya ajabu sana.
We hapo ulikuwa tayari mmepanga somewhere ambayo mnaishi we na yeye.
Tunaishi hotelini anti, ni tunaondoka tu, tunahama hapa, tunahama hapa, wakitokea polisi mnahama hapa, mkae sehemu moja.
Hawezi kukaa sehemu moja.
Na hizo hizo sehemu anazoenda anakuacha hotelini, anaenda achukua mwanamke anarudi naye hoteli.
Yes. Sio mwanamke, wanawake.
Yesu wangu.
Kwa hiyo unaona hizo sehemu zote alikuwa ananipeleka, kwa anajitahidi kuniuza, lakini kana nashindikana. Mpaka siku moja nakumbuka usiku aliniamsha akaniambia, hivi wewe Mungu wako ni Mungu gani?
Anakuuza like
Yaani ni kama alikuwa anajaribu kuniuza lakini akawa anashindwa.
Yes, anauza vile wanawake, biashara kuuza.
Yeye alikuwa anafanya anauza wanawake. Kwa hiyo anawauza ile kuwauza kabisa, anapewa hela afu mtu anachukuliwa. So unajua kuna watu wananuaga wanawake wanawapeleka huko nje, wanawatia kwenye majumba, wanakuwa wanafanya hizo kazi mpaka wanakufa.
Mm.
Kwa hiyo unaona kila akienda sehemu labda kufanya biashara ya kuniuza ilikuwa inashindikana.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo siku moja ndo akaniambia, hivi wewe Mungu gani wewe unamuomba? Akaniambia wewe sali sana, Mungu anakupenda sana. Yaani sielewi kwa nini. Yaani kila nikienda wananikataa.
Mm.
Ni Mungu.
Wanakataa kuninunua.
Ni Mungu tu.
Mm.
Kwa hiyo hivyo yani. So hivyo.
Katika kuachana kwenu ndio mwisho uliishia jela.
Mwisho niliishia jela, na nilivyokuwa jela akawa anajaribu kuja kunitorosha. Yaani tena kule kule jela.
Kule jela
Maana yeye alitoroka. Na sijui alitorokaje.
mlikamatwa pamoja.
Pamoja.
Yeye akatoka.
Mm.
Yeye akatoka. Alivyotoka sijui alitokaje. Kwa hiyo akawa anakuja kule sasa kujaribu kunitorosha tena ili aendelee na ile shughuli, lakini ilishindikana.
Mm. Na wewe.